Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tazama track record yao. Angalia hamahama nyingi ambazo zimetokea zaidi upande wa bara. Hujapata kusikia toka mfumo wa vyama vingi umeanza viongozi waandamizi wa vyama vya upinzani huku Zanzibar kuhama kwenda Chama cha Mapinduzi au kuhamahama. Hii hali ya kuhamahama ni hali ya wanasiasa wa bara zaidi kuliko wanasiasa wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa wengi wamehama, hasa hasa kwa hapa Zanzibar, hatuna mashaka makubwa kwa sababu ni watu ambao wana kitu Tony Blair anaitwa politics of conviction. Wana dhamira ya aina ya siasa ambayo wanafanya. Sasa tuna wanachama ambao tumepata wengi tu upande wa Tanzania bara, Tanga, Zanzibar, Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Mwanza, Kigoma na kadhalika. Hawa nao pia wana haki ya kikatiba ya kwenda kwenye chama cha siasa ambacho wanaona kwamba kinakonga nyoyo zao na kinaweza kikakubaliana na shabaha na malengo ambayo wao wanayo. Sasa jambo la kidemokrasia la haki ya kujiunga au kutokujiunga hatuwezi kuliingilia, lakini sisi lengo letu ni kujenga taasisi imara, na moja ya faida kubwa ambayo ACT Wazalendo itapata kutokana na kupata wanachama wapya hawa ambao wametoka chama cha wananchi CUF ni uzoefu mkubwa walionao wa kujenga taasisi ya chama cha siasa. Nyote si ni mashahidi na Watanzania wengi ni mashahidi namna gani ambavyo CUF ilivyokuwa imejengwa kama taasisi imara ya kisiasa, na ninaamini kabisa kwamba hilo litaifaidisha ACT Wazalendo pia.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya azimio la Zanzibar.
Hapana, hii sio sehemu ya Azimio la Zanzibar. Azimio la Zanzibar ni azimio lililotokana na tafakuri ambayo Maalim Seif Sharif Hamad alituita viongozi waandamizi wa vyama vya upinzani nchini kwa ajili ya kutazama hali ya kisiasa katika nchi, na tukaweka maazimio ambayo tuliyatoa ya kuhakikisha ya kwamba tunapambania demokrasia katika nchi yetu, tunatetea haki za watu, tunahakikisha kwamba uchumi unatumikia watu badala ya uchumi kutumikia dola, na Azimio la Zanzibar liko pale pale. Labda tofauti tu kubwa ni kwamba Azimio la Zanzibar sasa litakuwa sio la vyama 6 tena, bali ni vyama 5, kwa sababu upande mmoja katika vyama 6 umeingia kwenye chama kimoja. Kwa hiyo badala ya kuwa na vyama 6 tutakuwa ni ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, Chauma, NLD na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na malengo na shabaha za Azimio la Zanzibar ziko pale pale.
Uchaguzi unakaribia, mna mpango wa kusimamisha mgombea wa urais, sio?
Kwa vyovyote vile, chama cha siasa lengo lake ni kushika dola ili kiweze kutekeleza sera zake ambazo zinataka kuleta nafuu ya kimaendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima tutaweka wagombea kwenye ngazi mbalimbali. Lakini jambo la msingi ni la kusisitiza ni kwamba lazima tutahakikisha tunakuwa na ushirikiano na vyama vyote vya upinzani ili kila sehemu ambayo inagombewa chama tawala kipambane na mgombea mmoja tu wa chama cha upinzani. Hii itawezesha kuhakikisha ya kwamba vyama vigawi kura na sote kwa pamoja tunapata nafasi za kutosha za uwakilishi kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye kata na kwenye majimbo kwa maana ya wabunge, wawakilishi, na kwenye ngazi za urais kote, upande rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Najua umesema watu wengi wamefurahia na kadhalika, lakini bila shaka hata labda ndani ya chama cha ACT Wazalendo kunaweza kuwa kuna hofu kwa sababu waliohamia walikuwa ni viongozi waandamizi. Huoni kwamba labda ndani ya ACT Wazalendo kuna wengine wanaweza kudhani labda sasa hivi labda sisi hata uongozi tunaweza tusipate, kwa sababu kuna watu labda ambao wameingia wana uzoefu zaidi yetu sisi na wanakubalika zaidi yetu?
Kuna sisi ni wanadamu, lazima kuwepo na hisia hizo, lakini tulichukulia mchakato huu kwa umakini mkubwa sana. Tuliita kikao cha kamati kuu ya chama, kikajadili kwa uwazi kabisa, tukajadiliana kuangalia Faida na hasara, na watu wote waliokuwa na hofu zao wazieleze na majibu yake ni nini. Na hata baada ya kuwa uamuzi umechukuliwa na watu wamejiunga, wanachama wapya wamejiunga, bado tumekuwa tukiendelea kusisitizana umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja. Ndio maana nimekueleza kwamba haya si matokeo ya namna gani watu wanagawana vyeo, bali haya ni matokeo ya namna gani tunashikamana kuimarisha upinzani katika nchi yetu, kutoa fursa kwa watu ambao walikuwa wanakandamizwa, walionyimwa haki, kuweza kupata jukwaa la kuendeleza mapambano ambayo wamekuwa nayo. Kwa hiyo mimi naamini kwa dhati kabisa ya kwamba kama kuna watu wana hofu, tunao uwezo, ndio maana ya uongozi hiyo, tunao uwezo wa kuweza kuzieleza na kuzielekeza hofu hizo kwa ajili ya kuziondoa kuwa hofu, bali iwe matumaini. Na kauli yangu mimi kwa wanachama wa ACT Wazalendo ni kwamba hatupaswi kuwa na hofu, bali tunapaswa kuwa na matumaini, kwa sababu chama chochote kile cha siasa furaha yake ni kuongeza idadi ya wanachama, na sisi tumepata wanachama kwa malaki. Lazima tuwe na furaha, tuimarishe chama chetu, tuimarishe mifumo ya ndani ya chama chetu, twende mbele kuhakikisha ya kwamba tunaenda kupata kile ambacho tunakitaka, kuhakikisha nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya demokrasia. Na ili tuweze kufanikisha hilo, ni lazima tuweze kushiriki chaguzi na kushika dola.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.